A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun min Allah. Katika kipindi hiki tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanayohusiana na tiba. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa tamaman. Lakini siko peke yangu, bali naye Sheikh Salum Mardhia. Na Sheikh Salum Mardhia, karibu msalimie mtazamaji wa KTV TZ Online.
Sana. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi ja'ana bikitabika ash-shamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha faman tamassaka bihima 'asha fi an-nuri idha jallaha wa man a'rada anhima yudhillu fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Faya ummat al-Islam wa hurras al-aqida, mtizamaji wa KTV, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wa KTV TZ Online, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji mpendwa, ni kwamba mada yetu ya leo panapo majaliwa na Sheikh wangu hapa Sheikh Salim Mardhia kutokea pale Shifaa Herbalist Clinic, itakuwa tutazungumzia kuhusiana na jini huyu ambaye anaitwa Ubadiul Qubur, jini huyu wa makaburini, jini mbaya sana huyu. Vipi alivyo, namna gani? Falyatafadhal mashkuran maajura Sheikh Salim Mardhia, utuelezee huyu jini Ubadiul Qubur ni jini wa aina gani na anafanya nini na nini hapa.
Al-ubadi'ul qubur, yani jini anayefanya ibada zake katika makaburi. Yani kaburi ndio ibada yake, kaburi ndio Mungu wake, kaburi ndio kila kitu chake, ndio maskani yake na ndio chakula chake na ndio mahala pake pa kuishi siku zote.
Naam.
Hawa ni majini wabaya mno. Katika viumbe wabaya katika majini, basi grupu hili ama hili ukikumbana nalo umekumbana na majini wabaya kuliko majini wote.
Naam.
Hawa ndio wale majini nyoka weusi. Hawa ndio wale majini wanaojigeuza ng'ombe weusi. Hawa ndio wale majini wanaovaa makaniki. Hawa ndio wale majini unawakuta wanavaa herizi nyeusi 27, mafundo 27 ya herizi yanakuwa katika mwili wake. Na hawa ndio majini ambao wanatokea katika usiku usiku, wanatokea katika viza viza, wanatokea mahala pasipokuwa hapana mwangaza. Hawa ni ubadiul qubur, majini wa makaburini, majini ya kichawi, majini ambayo yanakula maiti, majini ambayo yanakula nyama na kunywa damu, majini ambayo yanakuwa yanafanya kila kitu katika makaburi, na tego zao wanaziweka makaburini kuweza kuwanasa watu safi na kuwaangamiza.
Naam.
Majini wa makaburini ni majini ya kichawi, ni katika familia ya Subiani, lakini hawa kidogo ni wabaya mno. Hata binadamu akiwa mabaya wanajulikana na wanaambiwa, watu wa pahala fulani, wa mji fulani ni watu wabaya mno.
Ndio.
Watu wa pahala fulani kwa kusengenya wanaongoza. Watu wa pahala fulani kwa kuzini wanaongoza. Watu wa pahala fulani kwa kusema uongo wanaongoza. Mafikiri dunia nzima iko hivyo.
Tayib.
Nafahamu? Maana yake ukitaka kuzungumzia uchawi na wanga, Omani na Zanzibar wanaongoza.
Omani.
Na Zanzibar wanga na uchawi na kutupiana majini, hizi nchi wanaongoza. Yani husda hasa imezaliwa Zanzibar, imelelewa Omani.
Naam.
Mnifahamu eh? Ikatambaa sasa. Tizama sehemu yoyote ambao wako Wazanzibari, si wakashifu ndugu zangu, lakini mara nyingi wanaabudu sana uchawi na kupigana makombora. Tizama nchi yoyote, hata London ukienda huko maeneo ya Slough au wapi, ukikutana na Wazanzibari wakishakusanyika, basi uchawi hapo utakuwepo na husda zitakuwepo. Ukienda Omani utawakuta mahasidi tena wanahusidiana mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, anakuja nyumbani kwa ndugu yake kwa furaha na kucheka na kusema vizuri, lakini ndani ya nafsi yake anaumia na neema alizokuwa nazo ndugu yake. Sasa hizi nchi hizi, Omani, Abu Dhabi, Qatar, Kila sehemu ambazo tunakusanyika, basi majini hawa maubadi alqubur wamekwenda kupeleka mishare yao, wamewatia watu roho mbaya na watu wanafanyiana uchawi usiku na mchana.
Kwa hivyo baadhi ya watu wamekamata sana uchawi katika hizo sehemu unazozitaja.
Naam, kwa sababu tayari akili zao zimeshafisidiwa na huyu jini ambaye tunamzungumzia sasa, ubadiul qubur, jini wa makaburini.
Jini wa makaburini. Na huyu jini wa makaburini, Sheikh Salim Mardhia, ni kwamba tunapomzungumzia tunazungumzia katika nyanja kuwa ni yani yuko vipi katika ule utaratibu wake mpaka kuweza kufanya mambo yake kama haya.
Utaratibu wake ni uchawi tu. Yaani kwanza anaishi makaburini, lakini anakwenda kila nyumba ambayo anakusudia nyumba hii iweze kuwa. Na mara nyingi jini huyu haendi mahala mpaka atumwe. Naam, binadamu wale wanaofanya amali za kichawi.
Atumwe na nani? Naam.
Nazungumzia waganga wa kichawi, nazungumzia wanga wenyewe wanaojigeuza paka na kujigeuza wanyama usiku, na wale ambao wanacheza ile ngoma giningi uchawini, wanakwenda giningi kwenda kufanya ibada za kishaitani.
Tayib. Tayib.
Unafahamu eh?
Naam.
Manake hawa ndio wanawatuma ubadi wal qubur, njoo wanawafanyia bukhuri zao na vitu vyao wanavyovitaka, wanamtuma mahala, nenda nyumba fulani, hakikisha watu wa nyumba ile hawalali kwa raha, hakikisha watu wa nyumba ile hawasomi kwa raha, hakikisha nyumba ile moto wake, bimaana nyumba ile iungue moto, watu wasipatane, wasipendane, na ikiwezekana kabisa ripua baadhi ya vitu vyao katika nyumba ile. Na watasikia leo kuna ndege kaonekana mahala, kisha yule ndege anapuliza moto, ule moto ukapuliza ukaunguza baadhi ya vitu, vitu vingine vikawa viko salama. Yule jini ndio huyu ubadi wal qubur katumwa. Yani hatumwi na jini mwenziwe, anatumwa na binadamu mwenzako kwa husda tu aliyokuwa nayo. Na inawezekana yule binadamu kakufuatilia sana, akajua kabisa nyayo zako unavyotembea, akachukua mchanga, akajua kabisa damu yako grupu, wanasoma mpaka grupu za damu wakitaka kukuroga watu wabaya. Anakutizama nyendo zako na maisha yako na biashara na kazi unayoifanya, kisha na kuangalia vizuri, na pengine atakuja utalala naye kitanda kimoja, ukijua huyu ni mwenzangu, ni msiri wangu, naweza kukaa naye nikaweza kufanya naye na kumwambia chochote. Anachukua advantage ya vitu ambavyo anavitaka. Umelala, atakuchukua nywele zako, atakuchanja. Kuna watu wanachanjwa katika kila sehemu katika miili yao. Asubuhi wanaamka, damu zinawatoka, wamechanja, hajui nani kamchanja. Atachukua mchanga wa nyayo, atachukua baadhi ya vitu, anachukua fikra yako, anakutizama akili yako Mwenyezi Mungu aliyokujalia. Sasa wale watu wa vitabu wanasoma habari, wanakutizama na ni watu wa hesabu, anakupigia hesabu na ramli, kisha anakamata baadhi ya vitu katika mwili wako vinakwenda kufisidiwa na kuumizwa. Watu wengi wanapatikana hivyo, mpaka jasho lako mtu anaweza kukuroga kwa kutumia jasho lako. Anakuroga mtu kutumia nguo yako uliyoivaa, anachukua nguo yako hiyo tena ilikuwa ishavaliwa chafu, inaenda kurogewa. Sasa hawa wanamtuma ubadiul qubur kwenye watu wagumu wagumu wenye rakamu wahid. Kuna watu wana nyota mbili na kuna watu wana nyota moja. Nyota nambari moja hairogeki ovyo ovyo.
Hiyo ni fani Sheikh.
Naam. Sasa wakigundua kwamba wewe si mtu ambaye rahisi kurogeka, kuna watu wanasema kwamba wacha Mungu lakini wana nyota rakamu wahid hawarogeki. Si kwamba labda wacha Mungu sana, nyota yao hawarogeki.
Lakini ni nyota.
Sasa vipi nyota ile ivurugwe mpaka urogeke? Anatumiwa jini wa kichawi mkubwa kabisa, anaitwa Ubadi wal Qubur. Jini huyu yuko kama mfano wa pweza linalotambaa na mikia, ana jicho moja, ana kadha, yani shakli zake za kutisha. Anakaa makaburini. Unaweza ukapita makaburini saa nyingine mwili ukakusisimka au ukahisi kizunguzungu kama unataka kuanguka, na unaweza saa nyingine ukasikia vishindo katika makaburi au mahala palipozikwa watu.
Naam.
Ndio maana haitakiwi kujenga mahala ambapo watu wamezikwa, unaweza ukapata madhara ya kila namna. Kuna watu leo wanafukua makaburi wanajenga majumba.
Naam.
Hii haifai, kwa sababu ni pahala ambapo unaweza ukapata madhara kwa viumbe vibaya vilivyokuweko pale. Hawa majini wanaitwa ubadi wal qubur, ni majini ya kichawi ambayo yanaumiza watu usiku na mchana. Wengi wamepatikana na athari za jini huyu wa kichawi.
Sasa tuelezee, wengi wamepatikana na athari za jini huyo wa kichawi ubadi wal qubur. Ni athari gani ambayo mtu anaipata baada ya kukumbwa au baada ya kufikwa na huyo jini ubadi wal qubur, au dalili?
Kwanza, dalili za kuhisi huyu jini ni naye ama sina ni hizi.
Naam.
Kwanza, kutembelewa na vitu katika mwili. Unahisi kabisa vitu vinatembea, tena haswa inakuwa upande wa kushoto katika mwili wako. Unahisi kabisa kama mfano wa miba au misumari au vichomi vikali vinakuja, na ukipima hospitali ambapo huna gesi, wewe uko salama.
Unafahamu? Moja. Hiyo kutembelewa na vitu ni dalili huyu sheitani anapita katika mishipa yako ya damu na kuweza kuanza kukuwekea sihiri ndani ya mwili wako.
Naam.
Na nyingine, kuhisi kuna mtu anakufata nyuma. Kila ukitembea unahisi kama kuna mtu ananifuata, kwa sababu ni majini vivuli vivuli, weusi weusi, wanajigeuza vivuli au wanakatisha kama mfano wa kitu kimepita, macho unahisi lakini hujui nini.
Huoni na wala humuoni yule mtu.
Naam. Unafahamu? Au kupata baridi kali wakati wa joto, ukahisi baridi kwelikweli katika mwili wako mpaka ukawa unatetemeka, ukatamani shuka na malaria huna.
Naam.
Mnifahamu eh? Huyu ni ubadi ulqubur, ameshakuathir, ameshaivaa nyama ngozi yako na tayari anakuletea athari. Katumwa na binadamu mwenzako, hasidi asiyependa maendeleo yako. Tuwapige vita sana mahasidi kwa dua na dawa alizotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na mtazamaji wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Tunaendelea bado na Sheikh Salim hapa katika maudhui hii ya tunamzungumzia jini huyu Ubadi ul-Qubur, na kwa hakika Sheikh ameshataja dalili zake na miongoni mwa zile athari za huyu jini. Usikose basi kusubscribe mtazamaji mpendwa. Naendelea. Naam Sheikh, tunamzungumzia huyu jini Ubadi ul-Qubur.
Ubadi ulqubur.
Baada sasa kwamba umepata athari ile au zile dalili zake, tunafanyaje sasa kuhusiana na huyu jini ili kuweza kuepukana?
Wewe ukianza kuhisi vitu vinatembea mwilini, hasa upande wa kushoto, lazima ufanye tiba.
Naam.
Unafahamu? Tiba Qur'ani tu, hakuna tiba nyingine. Asikudanganye yoyote kwamba kuna tiba nyingine, tiba Qur'an peke yake.
Naam.
Unafahamu? Na atakayebisha kwamba Qur'ani si tiba, ana matatizo kwenye akili yake. Maana kuna watu wao wamekaa kazi ya ubishi tu, hata jambo la kheri, na si kwamba wanabisha hawajui, anajua hapa kimezungumzwa haki, lakini kuonyesha kwamba labda na yeye anajua. Kuna watu wanaitwa too much know, kila kitu wao wanakijua kwamba yoyote anayefanya sawa sawa kakosea.
Tayib.
Wapo hawa dunia toka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hawa tuweke pembeni. Wewe ukiona una dalili ya vitu vinatembea upande wa kushoto, ubadi wal qubur, ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, ammi yangu, popote duniani ulipo, ukiona vitu hivi na huvielewi elewi, basi elewa kwamba huyo ni jini aliyetumwa wa kichawi, anaitwa ubadi ul qubur, kuharibu mwili wako.
Naam.
Na vile vile kuhisi mtu anakufata nyuma kila unapokwenda, huyo ni ubadi ul qubur. Vile vile kuhisi nyumbani kwako unaitwa kwa jina. Kuna watu wanaitwa kwa jina kabisa, fulani, sauti moja tu. Ndio maana Mtume anasema ukisikia unaitwa sauti moja usiitikie mpaka mtu uisikie mara ya pili ndio utaitikia. Unafahamu eh? Huyo ni jini. Vile vile vitisho ndani ya nyumba, unasikia kama kitu kimekatisha, milango inafunguliwa, jikoni kama kuna watu wanapakua pakua usiku, ama unaweza ukasikia chooni kama maji yanamwagika, mtu anakoga, unakwenda kuchungulia hakuna maji. Unafahamu eh? Au kuhisi kama dari linataka kuanguka chini. Saa nyingine unalala unaweza kusema leo nakufa nini? Hii ni dalili kubwa ya ubadi wal qubur. Unaweza kusema mbona leo nahisi kama nataka kufa? Mbona leo kama mauti nataka kunipata? Unaona, kwa sababu yeye ni majini wa makaburini, anakuhofisha na vifo vifo. Umenifahamu eh? Ukaanza kupata wasiwasi, na watu wengi waliopata maradhi ya wasiwasi au yamesimamiwa na huyu jini ubadi wal qubur. Dawa yake aya za Qur'an al-Karim zinasomwa kwa ufundi na ustadi, na kuna dua nzito ndani yake, kuna visomo vizito, kuna uradi ya Jumaa, uradi ya Sabti, uradi ya Ahadi, ya zile zinafanya kutokana na siku na wakati. Unawekwa chini, unasomewa visomo vikali katika kiti cha mbao na maji ya bahari, unaambiwa tia miguu yako pale, unawekewa mkono kichwani ukasomewa, na hivi vitu vimethibiti, wala si haramu kwenda kwa mtu akakusomea akakwambia tia miguu katika maji ya bahari, halafu amekuwekea kiti akakusomea. Ni kwamba maji ni dawa, miti ni dawa.
Naam.
Kwa yule kile kiti ambacho kimetengenezwa kwa miti ni dawa. Hujui kama ni mti gani uliotengenezwa. Kuna watu wana fani ya kujua mti huu ni dawa kutokana na jini huyu ubadi wa al-qubur. Lazima vitu hivi vifanyike. Hapo sasa akakaa mtu akaanza kukusomea aya nzito nzito, wa auhaina ila Musa an alqi aswaq fa idha hiya talqaf ma yafiqun fawaqa'a al-haqq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalik wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin. Hii aya ya Qur'ani inatisha. Lazima jini wa makaburini, kwa vile ni jini wa kichawi, na wamesema wa ulqiya sahara sajidin, atasujudu tu, atakuacha tu, na lazima akae mbali nayo kwa sababu inamuunguza tena itamchoa. Ikisoma kwa nia tu, upate mtu anasoma kwa nia na inatoka katika kalbi, basi mambo yatakwenda vizuri, utapona. Hakuna tiba. Acheni kwenda kwa washirikina, mtapoteza pesa, mtapoteza gharama, mtapoteza wakati, hamponi, maradhi yanazidi, na Mungu anawachukia kwa sababu mmefanya shirki. Jamani, turudi kwenye Qur'ani, majini yatatuacha.
Inshallah. Na lengo kubwa sasa na Sheikh Salim kwamba lengo kubwa ni kukutoa wewe Katika kwenda kwa waganga kuku au waganga wa kishirikina hao, na badali yake ni kwamba kwenda katika tiba ambazo zilizokuwa sahihi za kisunna, na vile vile kama kwenda kwa Sheikh Salim Mardhiyya Shifaa Herbalist Clinic. Lakini naye Sheikh mwenyewe anasema hata kwenda kwingine, lakini zaidi napendelea mimi uende kwa Sheikh Salim Mardhiyya, sababu huyu ni kijana ambaye aliyepewa kipaji maalum, Masha Allah. Allah kama alivyosema atuwekee kijana kama huyu anaweza akafanya jambo lolote, lakini anaona hata wacha niwasaidie waumini ili waepukane na masala ya kishirikina. Sheikh, ulimtaja huyu Rubamba, ukasema Rubamba ana wafuasi, yani ana matawi yake kina Subiani, Maimun Tayyara.
Naam.
Sasa huyu Ubadi al-Qubur yuko peke yake au naye vile vile anashabihiana na Rubamba kwamba ana ambao wanawatuma?
Jini wa makaburini anashirikiana na majini, anashirikiana na Maimun Tayyara, jini ndege.
Maimun Tayyara. Naam.
Panapohitajika mahala kuja jini ndege, anamtuma yule. Ndio maana hata Zanzibar juzi juzi umesikia hii habari imetokea, nyumba moja ameingia ndege popo akapuliza moto nyumba zikao, baadhi ya vitu vikaunguaungua.
Naam.
Huyu alituma Maimun Tayyara ambaye anatoka katika ubavu wa kushoto wa Ubadi al-Qubur, majini ya makaburini. Pia anamtumia Maimun Ghul. Maimun Ghul kazi yake kuua. Yeye anaamrishwa tunaenda kamuue fulani, unasikia tu mtu kakauka ghafla, na baada ya kufa mwili wake umekuwa kama gamba la moto.
Naam.
Mimi nilikwenda Abu Dhabi, nimetumwa niende nikamfanyie dua mgonjwa.
Tayyib.
Nasafiri hapa naingia ardhi ya Imarati, natoka Dubai nimekuja kuchukuliwa na gari kwenda Abu Dhabi. Sasa tumekwepa nauli ndefu kidogo kushuka Abu Dhabi, nikashuka ndege pale uwanja wa Dubai Terminal 1.
Naam.
Natoka Dubai kwenda Abu Dhabi, tunafika chumba cha mgonjwa kafa. Yaani mgonjwa kabla amekufika tayari yule jini kajua hapa kuna kazi itakuja kufanyika, kamua.
Allah.
Sasa usizani kwa vile kamua yule jini ndo kamaliza anaondoka.
Naam.
Wangeacha wale wakasema sasa shehe, mgonjwa wetu kishakufa basi tena wala dhalin, basi inshallah urudi salama.
Naam.
Hapana, imebidi sasa tuwafunge na wale jini yule asije akaingia kwa mwingine, kama nilivyosema katika episode iliyopita kwamba uchawi unakwenda unatambaa. Hata uchawi huu wa ubadi wal qubur unakuwa haumwachi mtu katika familia aliyetumwa, na huyu jini haendi hivi hivi mahala mpaka anatumwa. Anatumwa na nani? Na binadamu mwenzako mwenye choyo na husda. Anaweza akawa ndugu yako, mjomba wako, ami yako, babu yako, baba yako, mama yako, mwanao, ndugu yako, akawa mbaya kabisa, akatuma jini huyu aje kuangamize. Mungu atufanyie wepesi inshallah.
Amin ya Rabbil Alamin. Naam, asante sana Sheikh, kwa hakika mada nzuri sana, na huyu jini kwa Sheikh ninavyokufahamu kwamba uchambuzi wake ni mpana sana, lakini kutokana na wakati tumalizie kidogo ili tupate kufunga kipindi insha Allah.
Naam.
Naam Sheikh.
Wallahi alazim, na wahusia ndugu zangu, turudi katika Qur'ani, tujitahidi sana kujitibu kwa kutumia aya za Qur'ani.
Naam.
Aya za Qur'an ni tiba pana sana sana sana. Kwa mfano leo mtu hapendezi, hana bahati, kila analolifanya silo, watu wanamchukia bila sababu.
Naam.
Hebu chukua maji, halafu tia udhu.
Tayyib.
Ukishakutia udhu, glasi yako ya maji ile ichukue, halafu yeke mdomoni, sema hivi: wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun, mara 72.
Mara 72.
Aya hii imo katika suratu Yasin, iko aya 72. Isome mara 72 katika maji, na ukisoma vizuri, unayatizama yale maji, unaweza ukaja ukayakuta yale maji yanachemka yenyewe kwa uzito wa Qur'ani. Naam, hebu jaribu kuchukua maji halafu isome wadhallalnaha lahum faminha rakubu. Kama huna bahati, kama una nuksi na mikosi, kama kila jambo baya unasingiziwa wewe, huu ni uchawi umefanyiwa maksudi usipendeze. Huu uchawi umefanyiwa ufukuzwe kazi, uchawi umefanyiwa usionekane wewe thamani yako na uzuri wako. Kwa hiyo aya hii inarudisha nuru na inafanya uchawi utoke, na inafanya wewe upendwe. Hata kama mumeo mkeo hakupendi, basi chukua maji, soma wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun mara 72 katika glasi ya maji, huku unayapuliza yale maji, kisha kunywa mara tatu kama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, halafu mengine jipake mwili mzima. Basi inshallah utapendwa, utapendeza na utakuwa mzuri na nuru itarudi.
Asante sana Sheikh kwa zawadi yako ya mwisho ya kumalizia kuhusiana na swala zima la kusomea maji. Mtazamaji wa KTV TZ Online, mada yetu ya leo ilikuwa tunamzungumzia jini huyu wa makaburini ambaye anaitwa jini Ubadi ul-Qubur. Ni jini mbaya sana, lakini alhamdulillah tumepata zawadi au kijana huyu mwenye kipaji Sheikh Salum Mardhiyya anatusaidia masha Allah katika swala hili la kuweza kuepukana na matatizo kama haya. Tunahitaji sana tuweze kuendelea, lakini wakati ni ukuta, tukishindana nao tutaumia. Mpaka hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, halikadhalika kuweza Kuishukuru crew nzima ya KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Halikadhalika shekhe wetu hapa Sheikh Salim Maridhiyya, na wewe mtazamaji wetu mpendwa popote pale ulipo ulimwenguni, ukiwa Oman, ukiwa London, ukiwa Dubai, ukiwa Tanzania, ukiwa popote pale, tunakushukuru sana sana kwa sehemu ya KTV
Hata wako wa Marekani wananipigia simu wananiambia hapa Marekani sasa hivi uchawi umekuwa kama Bagamoyo.
wa Amerika. Ala.
Wameniambia hivyo.
Kwa hiyo na Waamerika vile vile wa Marekani, asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Sina la ziada isipokuwa tu aliyekuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamaman. Tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.